Tatizo ya Riggy G katika koti ya Milimani. Uwanjani wako.
Naam, tayari tuko ndani ya Mahakama Kuu ya Milimani na haswa katika chumba nambari 19 ambako katika mwendo wa saa 1:30 hivi tunatarajia lile jopo la majaji watatu wakiongozwa na Eric Ogola pamoja na Frida Mugambi na Anthony Mrima kuja kutoa uamuzi wa iwapo wataendelea kusikiza kesi kuhusiana na kuondolewa ofisini kwake Rigathi Gachagua kwenye ofisi ya naibu rais au watajiondoa kama upande wa mawakili wa Gachagua walivyopendekeza na hata kuwasilisha ombi kwa mahakama hapo jana. Na ili kuelewa mbivu na mbichi na kuelewa ni kipi tutarajie na labda maswali mbalimbali ya kisheria kuhusiana na mchakato mzima na vuta nikuvute iliyo mahakamani sasa hivi kuhusiana na kuondolewa ofisini kwake Rigathi Gachagua, ni naye aliyekuwa rais wa LSK au kipenda chama cha mawakili nchini ni Nelson Havi hapa. Asante sana kwa muda wako. Mwendo wa saa 9:30 hivi tunatarajia kile kikosi cha majaji watatu kikiingia hapa na kutoa uamuzi. Jana kiliahidi hivyo. Ni uamuzi utakuwa ni uamuzi wa nini haswa?
Pingamizi lililowekwa na mawakili ambao wanamwakilisha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua dhidi ya uamuzi wa naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu kuteua jopo la majaji watatu ili wasikize kesi iliyowasilishwa mahakamani na Rigathi Gachagua na wale wanaohusiana naye. Matazamio ya leo ni kwamba jopo hilo la majaji watatu litakuja hapa na litatoa uamuzi kuhusu jambo hilo. Naam.
Ulisikiza mawasilisho kutoka pande zote, kutoka upande wa naibu rais ambaye alikuwa hapa kotini wakati asubuhi kabla ya kuondoka jioni, pia upande wa mwanasheria mkuu Dorcas Oduor. Ni kipi kikubwa ulisikia kutoka, tuanze na upande huo wa mawakili wa Rigathi Gachagua, hasa kuhusiana na ni kwa nini wale majaji watatu wanafaa wajiondoe?
Lalamishi la mawakili ambao wanamwakilisha Rigathi Gachagua lilikuwa kwamba naibu wa jaji mkuu hana uwezo ambao umepewa jaji mkuu kikatiba kuteua jopo la majaji watatu ama zaidi. Na walisema kwamba kwa sababu uamuzi huo ulifanywa na naibu wa jaji mkuu, basi wale majaji watatu walioteuliwa hawana ruhusa, hawana uwezo, hawana namna ambayo wanaweza sikiliza mashtaka haya. Na sehemu nyingine ambayo inawakilisha bunge na mwanasheria mkuu walisema kwamba jukumu ambalo limepewa jaji mkuu ni jukumu ambalo linaweza kutimizwa na naibu wake, na wakaorodhesha sehemu nyingi ambayo kazi ya jaji mkuu imewahi fanywa na naibu wake. Ombi lao lilikuwa kwamba lalamishi la Rigathi Gachagua litupiliwe mbali. Naam.
Na iwapo basi saa 9:30 hawa majaji watatu watakuja kusema kwamba watakuja kukubaliana pengine na upande wa Gachagua na waseme jinsi tulivyobuniwa labda ni kinyume na sheria, pengine labda tutarajie upande huu ukiwataka majaji hao wajiondoe kabisa na labda watake jaji mkuu abuni jopo lingine.
Situmai kana kwamba jopo la majaji hawa watakubaliana na ombi la Rigathi Gachagua, kwa sababu yapaswa tufahamu ya kwamba jaji mmoja wa mahakama kuu ako na uwezo wa kusikiza kesi yote inayohusiana na katiba, na umuhimu wa kuleta majaji watatu ama zaidi unasisitizwa na msisimuko wa kuwapa wale majaji nafasi, kwa sababu kazi kama hii ni kazi kubwa, haiwezi fanywa na jaji mmoja. Lakini uamuzi wa jaji mmoja na uamuzi wa majaji watatu wa mahakama kuu uko na uzito sawa. Ndiposa nasema kwamba ikiwa ombi lao litasikizwa, kitachofuata ni kwamba kesi yao itasikizwa na jaji mmoja, ama isiposikizwa na jaji mmoja, basi faili itarejeshwa katika desk ya jaji mkuu ili ateue watu wengine watatu, lakini ni jambo ambalo halitarajiwi. Naam.
Wapo wanaosema kwamba safari bado.
Wengi walitarajia kwamba katika kipindi cha wiki moja hivi kesi hizi zitakuwa zimekamilika. Labda Rigathi Gachagua atakuwa amejua hatima yake, iwapo ataenda nyumbani au atasalia ofisini. Kuna wale walikuwa wanatarajia hata jana Profesa Kithure Kindiki ambaye aliteuliwa na Rais William Ruto kuchukua wadhifa katika ofisi ya naibu rais alikuwa ataapishwe jana, lakini tumeona kesi hizi. Labda tu kwa mtazamo wako, mchakato huu huenda ukachukua kipindi kigani? Kuna watu wanasema hata huenda ukachukua miaka 3 kabla tujue hatma haswa ya Rigathi Gachagua pamoja na Kindiki.
Kuna wale ambao wanajipiga kifua kusema kwamba Profesa Kindiki Kithure ataapishwa kesho, ataapishwa kesho kutwa. Huu ni upumbavu, ni ujinga. Kuna uamuzi wa mahakama ambao umesema kwamba kura iliyopigwa na bunge ya Seneti kumtimua Rigathi Gachagua isitishwe kwa sasa. Na pia kuna uamuzi mwingine ambao unasema kwamba Profesa Kindiki Kithure asichukue kiapo kuwa naibu rais. Tuwe na utulivu kama Wakenya, tuwe na utulivu kama wanasiasa, turuhusu mahakama ifanye kazi yake na itoe uamuzi. Kwa sababu bunge lilipokuwa linajadili mswada huu halikukuwa na malumbano yoyote kutoka nje, kutoka kwa raia ama kutoka kwa mahakama. Na kwa sababu hiyo basi pia mahakama ipewe nafasi yake. Ni muda gani ambao unatarajiwa kutatua jambo kama hili? Katiba haijatenga kwa umakini muda ambao unatakana kutumiwa, lakini kuna vigezo. Mahakama ya upeo imepewa siku 14 kusikiza na kutatua kesi yote inayohusu uchaguzi wa rais. Tukitumia kigezo kama hicho, tuweza kusema kwamba siku 14 huenda zikawa ni wakati mzuri ambao mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi huu. Na ikiwa kesi ya kwanza iliwasilishwa mahakamani Alhamisi iliyopita, basi tuweze kusabuka kutoka Alhamisi iliyopita siku 14. Bado tuko na wiki moja ambayo imebaki.
Swala la mwisho kabla nikuruhusu uingie katika majukumu mengine, tutakubaliana kwamba hatua ya kumwondoa naibu rais ofisini hapa nchini ni ya kihistoria. Hatujaiona tangu haswa tulipoona katiba hii ya sasa ikiweza kupatiwa nguvu na kuanza kutumika. Unafikiria kwamba mambo ambayo tuliyaona katika bunge la Seneti pamoja na bunge la kitaifa pamoja na maamuzi ambayo tutaanza kuyaona hapa kotini yatakuwa ya kihistoria na yatakuwa kielelezo na kigezo cha kesi nyingine katika siku za usoni?
Bila shaka, na si nchini Kenya peke yake, ulimwenguni mzima, kwa sababu katiba ambayo tuko nayo yaweza kuwekwa sehemu moja na katiba ya Amerika na katiba ya Afrika Kusini. Ni hayo mataifa mawili pekee ambayo yako na katiba ambayo imewekwa namna ambayo unaweza kumtimua rais kutoka mamlakani. Na kura iliyopigwa na seneti na uamuzi uliotolewa na seneti ni uamuzi ambao huenda ukatumika kwa muda wa wakati huu na siku zijazo kama kigezo za kuangalia maadili ya viongozi ambao wako mamlakani, wale walioteuliwa na wale waliochaguliwa. Jana tulikuwa na mjadala ambao tulisema kwamba hapo awali kulikuwa na ule uamuzi wa JSC ambao ulimtimua aliyekuwa naibu wa jaji mkuu Nancy Baraza, na uliweka kigezo ambacho ikiwa kingetumika basi tungekuwa na maadili bora na tungekuwa na ukosefu wa utovu wa nidhamu miongoni mwa majaji. Wakati huu uamuzi huu utakuwa muhimu kulingana na namna ambao wabunge, maseneta, magavana na mawaziri watavyofanya kazi ambao wamepewa na katiba, na kwa msingi kuwapa wananchi na majopo ambayo yamepewa jukumu la kutizama maadili ya viongozi hao wataweza kutimiza kazi yao. Naam.
Asante sana. Bila shaka huyu ni Nelson Havi, amekuwa rais katika chama cha mawakili nchini, akitupa mawili matatu kuhusiana na ni kipi tutarajie sio tu leo bali pia katika siku za usoni kuhusiana na kesi zinazoamua hatma yake naibu rais aliyeondolewa ofisini Rigathi Gachagua. Bila shaka.